Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Awadhi Isa Juma, miaka 20, dereva bodaboda wilayani Korogwe mkoani Tanga, amefariki dunia baada ya kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Saibaba katika eneo la Msambiazi mkoani humo. Kamanda wa polisi Almachius Mchunguzi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema chanzo ni dereva wa basi la Saibaba kujaribu kuovertake lori la mizigo bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo. Kamanda Mchunguzi ameongeza kuwa baada ya ajali hiyo, waendesha pikipiki wenye hasira kali walichukulia sheria mkononi kwa kuchoma basi hilo, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Ni hili basi lilikuwa linajaribu kupita lori bila kuchukua tahadhari katika eneo ambalo haliruhusiwi. Matokeo yake ikakutana na hii pikipiki uso kwa uso. Ilivyoigonga ile pikipiki ikalivuta ile pikipiki mpaka eneo hili hapa ambalo unaliona. Lakini yule ambaye aligongwa aliwacha kwenye eneo lile ambako alikuwa amegongewa. Lakini mwisho wa siku baada ya ile ajali kutokea, wahalifu ambao ni wengi walikuwa wanaendesha pikipiki walichukua sheria.
Grayson Peter Mdee, kondakta wa basi la Saibaba. Tulipokuwa tunazunguka hapa Msambiazi, bodaboda alikuwa na overtake lori. Baada ya kufika hapo tukagongana uso kwa uso. Baada ya kugongana uso kwa uso, pikipiki ikawa imeingia chini ya gari. Tulisimama na kuangalia kwamba madhara gani yametokea, tukaona kwamba hakuna uwezekano wa kuendelea na safari. Dereva akaenda polisi kwa ajili ya kuripoti. Bodaboda alikuja hapa na kuanza kuleta fujo kumtafuta dereva. Hatimaye wakaanza kupasua vioo na kuiba mizigo ya abiria baada ya kuona kuna uwezekano wa kumpata dereva. Mwisho wa siku waliamua kumwaga petroli ndani na kuchoma gari. Hatimaye askari walifika hapa, lakini walishindwa kuwazuia kwa sababu tayari walikuwa gari na askari alifika bado, walikuwa wengine wenzake walikuwa hawajafika bado, walikuwa wamefika askari mmoja. Ni huyo bodaboda alipogongwa ndiye alikufa. Pia bodaboda wengi zaidi ya 10.
Nilikuwa natoka Msambiazi na jamaa wangu alikuwa anatoka Manundu. Unaona? Alikuwa anatoka Msambiazi anapanda Manundu. Lakini ghafla binivu hii Saibaba ilikuwa inatokea wapi? Yaani tuseme inatoka Dar. Ile kuja akavuta kwenye kona kama hivi hapa. Umeona? Kilichotokea ni kwamba kajifanyaje, kamvaa. Umeona? Yaani kwamba katoka ili kwamba fanyaje? Yaani ilikuwa na semi, yani semi inapanda na anafanyaje, anashuka. Ile kabla ikatoa. Unaona? Ile kutoa ndo kakutana naye akambutua, umeona? Kampiga nikamuua. Umeona bwana? Ukuna kule wananchi kama hivyo hapo wenye hasira kali yani. Ndio hiyo kufanya tukio kama hili hapa.
Gladness Koero, SQF TV.